E bana, ile time tena kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, go by the name Rama. Karibu kuzinjoy stories zote ambazo zimetrend kwa weekend hii hapa. Yote niko na mwanangu wa faida kabisa anaitwa
Philbert Kaheta.
E bana, kuna vingi sana ambavyo vimetokea weekend hii hapa, nikaona sio kesi. Wewe mwanangu wa faida ambaye unatufuatilia kupitia SamMisago TV pamoja na fan page zetu kwa maana ya social networks zetu kwa maana ya Instagram, Facebook, Twitter, umeona kote huko ambapo unatufuatilia na kuenjoy stories zetu nyingi sana ambazo tunakusogezea kupitia SamMisago na peji zetu zote. Sasa tukasema sio kesi, tukuletee stories tofauti tofauti kupitia YouTube channel yetu uweze kuenjoy na kila kitu kinakuwa shikopa, au sio? Bana, weekend hii hapa kulikuwa kuna bonge moja la show ambalo liliandaliwa na Wasafi. By the way, ni media tofauti tofauti tumeona wamekuja na hii issue sasa hivi. Umeona wamekuja na shows, yeah, shows alive.
Shows Alive.
Kutokana na janga zima la corona limesababisha mpaka wa create vitu tofauti tofauti eh?
Tunaambiwa tutumie changamoto kujikwamua, yani usilie kwamba kuna changamoto. Ile changamoto angalia ni jinsi gani unaweza ukaitatua na ukaitumia pia kufaidika na ile.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo tumeona kuna shows za TV karibia 3 ambazo zinaruka weekend kwa ajili ya kuwapa mizuka mashabiki ambao wanakuwa nyumbani, lakini tumeona Wasafi wameenda mbali zaidi, sasa hivi wanaleta mashabiki studio.
Yeah.
So
Karibu.
industry inazidi kukua zaidi, na pia upande wa TV station unazidi kuwa na changamoto kubwa, watu kuzidi kuwaza zaidi kwamba nitafanya nini kikubwa zaidi ya kile ambacho mwenzangu anakifanya.
Yeah.
So ni kitu kikubwa sana kwetu.
Wanaita nje ya box.
Lazima ufikirie nje ya box kwa kweli. Nje ya 18.
Nje ya 18. Noma sana. E bana, before hatujafika fika hapo ambapo tunatarajia kufika, tuanzie huku kidogo. Nafikiri wasanii wetu wamekuwa wanakutana sana na changamoto kubwa sana hususan kwenye mahusiano yao. Umeona, na sometimes wanaonekana hawaaminiki na vitu nyingine kama hizi hapo, umeona, na wamekuwa sometimes wakiweka mechi za nje sana na hata
Shughuli za kisanaa actually namna ambavyo zimekaa, ukiangalia wasanii wetu wanakutana na watu wengi sana kwenye kufanya kazi zao, safari za shows, kuzunguka sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kutafuta connection na vitu vingine.
Sure. Yeah.
Tusiende mbali sana. Nimewahi kukaa karibu na mtu kama Maromboso ambaye ni Mbosso Khan sasa hivi wa WCB. Kipindi kile ni Maromboso wa mkubwa na wanaye ya Moto Band.
Yeah. Ya Moto Band.
Maromboso anakwambia, Maromboso ana watoto wawili ambao mama zake wote ni wa Kenya. Yaani ni watoto wawili ambao wana mama tofauti na mama zake wote ni wa Kenya.
Sawa sawa.
Na hao watoto walipatikana kwenye shughuli za show. Nimeenda kwenye hivi na hivi. Nikaweka nini hivyo.
Walete.
Unanielewa? Kwa hiyo hizi shughuli ambazo wanazifanya wasanii, ukitoka hapa mwanangu ukaenda mkoani, hata wewe tu Mr. Storyteller. Ukaenda mkoani tu, huyu ndo Mr. Storyteller. Wewe utaona tu. Evidence kibao.
Narudi na
Yaani mimi unaweza kuzikusanya, yani si unanielewa? Kuna ile hali ya watu kuonekana kwenye TV, kuonekana ni tofauti pia kwenye maisha halisi. Hii inakuja mara baada ya wasanii kuonekana watu ni tofauti sana. Tunaenda mikoani kwenye show tofauti tofauti, tunaona kabisa watu ni mkoani yani wanaamsha, lakini msanii anaweza akapita hapa, tunaishi sisi hapa na kaka yetu TID, watu wanamuona, wanaona kawaida tu, anakatisha unyamani na nini, lakini TID sasa hivi akienda Mwanza, akienda Bukoba huko, we hapo barabarani.
Hai hai. Kawaida. Wapi? Ni shangwe. Aya.
So unaweza kuona akienda kule dada akishoboka tu kidogo, wanakataga sasa kaka zetu.
Shughuli imeisha.
Ndio unaweza kuona wanatokea matukio kama hayo, mtu anakuwa na watoto mikoani, watoto watatu, sio unaelewa? Hapa hapa da tu ana watoto watatu, tena wengine wanakuwa ni sita, ukijumuisha kwa mwaka mzima amezunguka kwenye show. Matunda aliyoleta ya hela ni madogo kuliko matunda ya familia. Familia inakuwa kubwa, watoto wanakuwa ni wengi sana na vitu vingine hivyo. So unaweza kuona wasanii baadhi ni wadogo lakini wana watoto wengi. Aslay ameanza kuwa na mtoto yeye akiwa ni mdogo. Sio unaelewa?
Mdogo sure.
Mbosso ameanza kuwa, Mbosso hivi ana miaka karibia 24, ni umri wetu, lakini ana watoto karibia 4. So wewe mwenyewe unaweza kuona ni watoto wengi sana.
Sasa imagine.
Kwa hiyo pia shughuli ambazo wanazifanya kimuziki zinachangia namna ambavyo watu wanawachukulia na vitu vingine kwenye jamii. Kwa sababu kuonekana kwenye TV ndugu yangu, kuonekana kwenye TV ndugu yangu ni mchongo, ni mchongo.
Unang'ara.
Oh.
Msanii umeng'ara. Bana, by the way Aslay ana watoto wanne inaposemekana. Alafu kila mtoto ni ana mama yake, lakini sisi tunawatambua ni wawili ambao yeye mwenyewe amewaonyesha, si ndio?
Moza na huyo juzi kati hapa ambaye kulitokea ugomvi pia mpaka kufahamu kwamba ni mtoto wake. Wanaitaga watoto wa Shilawadu wale, watoto wa kufumaniwa.
Watoto
Mpaka kesi ziende kwenye media ndio tufahamu kwamba huu uzao ni wa kwako.
ndo kumbe kumbe ni hivi we
Mtelekeza familia. Tunaona moja kati ya lebo kama WCB ina wahanga wa vitu hivi
Ina wahanga wakubwa.
wakubwa wa baba ambao wana watoto na mama watatu mpaka wanne tofauti. Ndugu yangu,
Ni mtihani bana.
tuanzie wapi?
Mimi nafikiri tuanzie hapo hapo. Tuanze kwanza kwa CEO himself, wanamuita Diamond Platnumz. Bana, Diamond mpaka sasa hivi ana jumla ya watoto wanne, si ndio? Yes, kwa maana ya Nasib Junior, umeona D Dylan,
Ambaye amezana na Tanasha, Dylan ambaye amezana na Hamisa Mobetto na watoto wake wawili Zari the Boss Lady,
na Mobetto, ambao amezaa na Zari the Boss Lady. Kwa maana ya Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan.
Nilan, yeah.
Sasa Diamond amekuwa kwenye mahusiano tofauti tofauti, nafikiri tumeona ya ukianzia kwenye safari ya muziki wake ni wanawake wengi sana ambao amekuwa nao kwenye mahusiano.
Wengi sana, wengi, wengi, wengi sana.
Umeona Penny, umeona
Unaweza kutaja ile A-list ya masuperstar ambao walikuwepo pale kwenye peak kibao.
kwenye pika
Dada zetu kina Irene Uwoya, mastaa walikuwa ni wengi sana ambao walikuwa wakihusishwa kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz, mpaka dada yetu Wolper ambaye aliolewa juzi na akaachika baada ya siku 7.
kina yeah, sure, na Diamond Platnumz. Ndoa
Ndoa fupi sana kwa kutokea Tanzania ile pale.
acha ndoa siku ngapi?
Imeingia kwenye historia siku 7.
Siku 7.
Masaa 48. Maana siku ya ndoa na kesho yake ndio ilikuwa pamoja. Baada ya pale
Kwa baada ya fungate wanaita ni fungate? Wanaita ni fungate, wanaita alimuni.
animuni. Ndio hilo hilo. Fungate Kiswahili wanaoni. Animuni.
Shughuli kila mmoja akachukua 50 zake.
Yeah.
Bwana akakana kama Yuda.
Kwanza alishikwa na kigugumizi ambacho kilipelekea kuongea vitu vya ajabu sana kwenye media. Sijawahi kuoa na nilioa nikaacha.
Acha.
Ndugu yangu kweli. Hujawahi kuoa na ulishawahi kuoa?
Hatari. Bana, kumekuwa kuna story nyingi sana kufuatia comment ya Mbosso kwenye post ya Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi unajua Diamond amekuwa anaposti sana picha, anapiga sana picha sasa hivi.
Ni system ambayo nafikiri tunaichukua kutoka kwa wasanii wakubwa Afrika na wasanii wengine ambao tunawaangalia pia. So unaweza kuona kwamba Diamond Platnumz sio yeye tu anafanya hivyo kwa wasanii wakubwa. Tunaona Wizkid, Davido sometimes wanapoa alafu wanapiga picha yake kali haiki kitu chochote. Mtajua wenyewe huko kwenye comment, mtaandika caption wenyewe. So amekuwa ni mtu wa namna hiyo na pia ni lifestyle ambayo imebadilika.
Yeah, sure.
Tumemshuhudia Diamond sio mtu wa kupoa kabisa nyumbani. Yaani akikaa Bongo wiki inayokuja ni ana show nje ameondoka. So akiwa Bongo pia ni mtu ambaye anakuwa na mishemishe nyingi sana, busy kufuatilia mambo yake kadhaa, lakini corona bana ilivyoingia Tanzania ilisababisha yeye kuwa mtu wa nyumbani.
Yeah, sure.
Tumeshuhudia vitu vingi sana kutoka kwake. Watu walikuwa hawajui kwamba Diamond ana chumba cha nguo kizima, wameshuhudia.
Kizima.
So anavaa saa ngapi zile nguo?
Kwa kweli. Kwa sababu sure.
Lazima avae apige picha, sio unaelewa? Kwa hiyo matukio kama yale, anaamka zake anapiga picha nini, anarudi anakaa anapoa, andiki kitu, naandika nini msimu wa corona toka kuelewa.
Shule imeisha.
Shughuli imeisha. So ni kitu ambacho pia kinamtengenezea yeye nafasi ya mashabiki kuzungumza yale ya kwao, kwa sababu kila siku akiandika tu watakuwa wanazungumza kile ambacho amekiandika, sio unaelewa?
Amekiandika. Yeah. Yeah. Na kama unavyofahamu kwamba Diamond chochote anachokifanya ni story kwake, sababu ni star ambaye mkubwa kwa Tanzania na ndo ambaye anatazamiwa na watu wengi pia. Yeah.
Anatazamiwa na watu wengi duniani na Afrika, anatuwakilisha vizuri.
E bana, sasa juzi kulikuwa kuna show kubwa sana ya Big Sunday Live ambayo inafanyika kila Jumapili, na moja kati ya comment ambayo imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na comment ya Mbosso Khan kupitia kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz, ambapo Mbosso alipita kwa comment kwenye post ya Diamond, ambapo comment ya Mbosso alicomment lile briefcase lililokuwa na condom kwenye Big Sunday leo lilifaa tushinde mimi na wewe, lingetusaidia sana kaka yangu. Umeona, huyo ni Mbosso.
Nilishuhudia show na niliona ile challenge ya vijana watatu kuitwa kwenye stage na kuweza kutoa password, na mmoja alipata box la condom, lakini mwingine alipata hela, pesa taslim kiasi cha shilingi 50,000.
Yeah.
Ilikuwa ni tukio la kustaajabisha kidogo, watu walikuwa hawajategemea na nini, lakini comment ya Mbosso ndio iliibua makubwa zaidi.
Kwa sababu Diamond Platnumz mwenyewe alionekana kupoa sana, kinyonge, kwa sababu majibu yake alionekana kinyonge sana.
Sana.
Mimi najua ataangusha bomu fulani hivi pale, mdogo wangu nini, lakini hakutaka kumsupport Mbosso kwa kiasi chochote. Unahisi Diamond amebadilika kiasi hicho mpaka kuwa kweli mtu wa ibada, namna ambavyo anasema kwenye mitandao?
Kwa kweli. Mimi pia nilipata mashaka na comment yake. Sasa hii comment ya Diamond ndo ambayo ilifanya story kuwa kubwa zaidi, ambapo Diamond ali reply comment ile kwa kuandika unaumwa wewe, mimi sasa hivi mtu wa ibada, na kuweka emoji ya kucheka. Sasa huyu mtu wa ibada, hichi ndo ambacho kilifanya story kuwa kubwa zaidi. Ni kweli Diamond Platnumz amekuwa ni mtu wa ibada? Mimi nikuulize ndugu yangu, hivi unaweza kaamini?
Ibada anayozungumzia hapo labda amerudi kutubu labda na kumuomba Mungu kwa kipindi fulani, labda kipindi hiki kigumu na nini, lakini watu wengi wamekuwa wakizungumza imani ya Diamond Platnumz kitofauti kulingana na namna ambavyo amejiweka kimuziki na kuwa ni mtoto wa Kiislamu na mambo yale mengine ambayo anayafanya.
Yeah, sure. Yeah.
Kama unajua wamekuwa wakimuhusisha sana au wakihusisha sana Uislamu na kufanya hivyo kwa haviendani na vitu vingine vingi.
Sure. Yeah.
So kwa namna hiyo, kwa imani yake najua kabisa atakuwa bado anaendelea kumuomba Mungu, lakini mtu wa ibada kwa kweli bado ananipa ukakasi kidogo kwamba zile swala kama kawaida nini tano na nini, sio kweli.
Hey, hey.
Kataa.
Bana, chukua time yako kuenjoy, lakini pia kama utakuwa na chochote cha kushare na sisi unaweza kushare na sisi kupitia uwanja wa comments hapo chini, lakini pia unaweza ukaja kwenye fan page zetu kwa maana social networks zetu kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ukacomment chochote ambacho kikatujenga, lakini pia kikajenga wengine ambao wanataka kufahamu zaidi kuhusiana na issues ambazo zinaendelea. Behind the MSC Mr. Storyteller, go by the name Ramani, alikuwa na mwanangu wa faida kabisa.
Naitwa Philbert na asante kwao DSTV.
Enjoy.